Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema we Misso Misondo, mtakuwa mnaitikia wote. We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Eh bwana, siku ya tarehe 16, siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu. Unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti takuachia, yani zawadi tosha.
Kweli.
Takuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo linapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Miso hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe dimbe dimbe.
Yeah.
Hebu nitolee ufafanuzi dimbe ni
Dimbe ni nini?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina hilo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake ustake. Yaani hata pua utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Naenda kwako. Kwa ubunifu na kazi nzuri umefanya.
Asante sana.
Lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Umekwisha eh? Umekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Bana umelizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde eh?
Upo tayari kwa dimbe?
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, haina
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi imepoa. Tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Alright. Ah, mpaka nijifunze kwanza.
Mpaka nijifunze hiyo utaka. Mbona moyo katisha?
Inatosha.
Haya, tosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi
Baba vaa koti.
koti eh?
Baba vaa koti kabisa Misondo hilo baba.
Miso Misondo yule eh? Kwani vue la kibazameni? Kweli. So ungenipa hilo. Kana maridadi ili nalo. Ungenipa hilo. Kitu special hili. Bana. Nipitie.
Hivyo hivyo.
Ah, sijakosea. Yaani naona umepita mkono mwingine. Pale. Umeweka nini humu? Mbona fiki mwisho?
Ukivaa unasema kabisa mpigaji.
Ah.
Sema kabisa mpigaji.
Na kofia. Unavaaje sasa?
Vyovyote vile hiyo unavaa.
Oh, mpe hiyo, mpe hiyo.
Bado bado. Umepigaje hapo?
Hapo mwanangu.
Tushtue kidogo eh? So. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, imeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Misso Misondo mepigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunawekaje mbele pale?
Tumemfuata DJ.
Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo atasema. Tumefuata Simba.
Utaongea.
Haina.
Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Misso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Miso, karibu.
Wewe simama nyuma pale.